Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji bwana, leo tuko na moja kati ya makomedian wa kongwe hapa Tanzania. Huyu hapa anafahamika kama Mzee Sumaku. Yeye mwenyewe pia ataelezea kwanza kabisa sanaa ameianza muda gani na mpaka sasa hivi alipo na vitu vingine kama hivyo. So kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay. Naam, leo tuko na Mzee Sumaku. Kwanza kabisa shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama kabisa, habari za kazi, maisha yanaenda?
Mimi kikubwa namshukuru Mungu kwamba maisha yanaenda, lakini jina langu halisi naitwa Habibu Mrisho. Sumaku ni jina la sanaa. Shughuli za sanaa nilizianza mwaka 1982, miaka hiyo, sawa eh? Tulikuwa tunafanya sanaa zile za vikundi kwenye vibisa, lakini tunasema vikundi vya sanaa, ila sasa hivi vijana ukiwaambia wanakwambia vibisa, kibisa, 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 lakini kibisa ilikuwa kikundi kimoja tu cha DDC Kibisa, unaona eh? Lakini kila kikundi kilikuwa na jina lake. Kwa hiyo DDC ndio ilikuwa DDC Kibisa. Lakini ili mtu aweze kukuelewa sasa, anataka lazima useme Kibisa. Wakati Muungano haikuwa Kibisa, sijui Tukutane haikuwa Kibisa, Reli Kiboko Yao haikuwa Kibisa, hivyo. Wote walikuwa na majina yao ya vikundi vyao. Yeah.
Tokea miaka hiyo ya 82, labda ulikuwa umeanza kwenye comedy moja kwa moja au ulikuwa unaigiza maigizo ya kawaida?
Mimi niseme tu kwamba mimi ni muigizaji. Ukiniweka kwenye comedy nipo, ukiniweka kwenye serious nipo. Kwa hiyo shughuli yangu kuigiza.
Naona sasa hivi umebezi sana kwenye comedy. Labda hapo awali ulianzia huko au ulikuwa unafanya kawaida, sema tu sasa hivi tokee hii Mizengwe ndio ukaamua uishi humo kwenye comedy.
Ni kwamba nimeamua kuishi kwenye comedy kwa sababu ya kuteua. Unajua hata kipolisi mnaweza mkawa mmeenda kozi sawa, lakini huyu akawa trafiki, huyu akawa polisi wa kituo cha kawaida. Kwa hiyo lakini wote taaluma zenu zinafanana. Kwa hiyo ndivyo nilivyo mimi pia. Yeah.
Naam, kwenye upande huu wa comedy ndo huku sana sana watu tumekufahamu zaidi huku. Tumekuona kwanza kabisa, moja kati ya sifa ambazo watu wengi sana wanazizungumzia kuhusu wewe ni kwamba hutumii nguvu kabisa, lakini watu wanacheka. Yaani unaongea tu watu wanacheka. Hii issue imekuwaje kwaje, au labda siri ya wewe kuwa na uwezo kama huu? Labda kwa vijana ambao na wenyewe pia wanatamani wawe na uwezo kama wewe, kwa sababu wengine wanatumia sana nguvu tofauti na wewe. Unazungumziaje hili swala?
Kwanza kuna kitu kinaitwa talent, kipaji ambacho hicho unatoka nacho kutokana na Mungu alivyokuumba. Sawa eh? Lakini pia kuna wakati unaweza ukawa na ukaribu na mtu alafu akakurithisha kipaji chake, ukajikuta na wewe huko kama Sumaku. Ushaona eh? Ingawa wasanii wengi wa sasa wako tofauti kidogo kwamba hawahitaji ushauri, hawahitaji ukaribu na watu. Yeah, tayari mtu akishaonekana tu kwenye television ama kwenye mitandao ya kijamii hii anaona kishamaliza. Lakini ukweli hauko hivyo, kwamba bado unahitaji kampani za watu, unahitaji busara za watu wengine ili kusudi uweze kukuza kile ambacho unacho. Hapo ndo wanapofeli.
Hii kitu ni kipaji kwanza.
Kwanza ni kipaji. Lakini pia ukitengeneza ukaribu na mtu ambaye unajua kuna wakati ukiona kwamba kuna mtu fulani ana uwezo mkubwa kuliko mimi, basi hebu ngoja nikae naye huyu, niwe naye karibu huyu, inawezekana kuna vitu ukaokota kutoka kwake.
Kwa hawa vijana wengine ambao wanatamani na wenyewe pia kuingia katika tasnia, nyinyi mkiwa kama wakongwe katika kazi hizi, kuna kipi ambacho mnafanya ili kuwasaidia au kuwaonyesha njia hawa vijana ambao na wenyewe nao pia wanatamani wawepo kama nyinyi mlipo sasa hivi?
Ni kwamba sisi kwanza kama Mizengwe ambao ni Kashikashi Arts Group tulianzisha timu hapa ya mara ya kwanza kabisa kufundisha vijana ili waweze kurudi kwenye fani. Tumewatoa vijana wengi sana kwa kuwasaidia kuwafundisha ili wasogee. Tukafungua timu ya pili ikawa hivyo. Na sasa tunataka tufungue darasa la tatu tena.
Kufundisha vijana pia sanaa.
Sanaa, kwa sababu Sumaku utapita, nani atabaki? Kwa lazima kuwepo na watu ambao wanaendeleza hii fani. Ushaona eh? Tulikuwa na kina Majuto, hawapo sasa. Ushaona eh? Tulikuwa kwenye Mizengwe na Mzee Matata, hayupo sasa. Kwa hiyo tutafute warithi watakao turithi kina Sumaku, hata warithi kina Majuto, hata warithi kina Matata. Hivyo yani.
Naam, kwenye hii issue ya comedy, mkiwa kama macomedian, tumeona vitu vingi sana vimekuwa vikijitokeza kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na kuna vijana ambao wanakuja. Tumezungumza pia na macomedian wenzio, wamekuwa na mitazamo yao tofauti tofauti. Kwa upande wako wewe, kwa hawa vijana ambao wanachipukia, wengi sana watu wamekuwa wakiwalaumu sana sana kwa issue ya kama kuvaa nguo za kike na vitu vingine kama hivyo. Wewe pia hili swala unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi siriziki sana kumwona msanii ambaye anaigiza akiwa amevaa nguo za kike, ila naweza nikakubali hata mimi kuvaa nguo za kike ikiwa kwa mfano nimekuja kwa mke wako kaniongopea kwamba hana mume, sawa eh? Niko naye ndani, alafu wewe umekuja, sawa eh? Akanivalisha gauni ili ujue kwamba shangazi kaja, hiyo sawa, lakini sio still kwamba niigize kike, hiyo haiwezekani. Wanahitaji watoto wa kike wapewe nafasi zile wanazostahiki wao kuigiza, sawa sawa eh? Alafu mbaya zaidi, kama tunasema kwamba msanii ni kioo cha jamii, sawa, ni kwamba lazima tukubali mtoto mdogo anayekua akiona mimi navaa nguo za kike najipodoa, mtoto wa kiume huyo sasa tunamchukulia, ina maana anabeba ile kwamba hata mzee Sumaku anavaaga hivi, anavaaga wigi. Mtoto tunampeleka wapi? Kwa sababu msanii kioo cha jamii ujue, tunampeleka wapi huyu mtoto? Tunampeleka kwenye tabia zipi baadaye? Ushaona? Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tuwe wakali, lakini yote kwa yote napenda niseme tu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa, yani kwa maana ya BASATA, wanatakiwa wawe wakali kwenye hili kwamba mimi nikivaa nguo ya kike iwe ni dharura kwenye mchezo husika. Na ndio maana tunapotengeneza michezo yetu, mimi nikitengeneza mchezo siwezi kuonyesha mchezo kwamba polisi kashindwa kwa raia, tayari nalivunjia heshima jeshi la polisi, sawa eh? Sasa kwa nini niivunjie heshima jamii kwamba mimi navaa nguo za kike, mtoto anarithi hicho baadaye? Kwa hiyo mimi nikitengeneza mchezo kwamba polisi anakimbizwa mtaani kavaa uniform, ina maana kwamba nalishushia heshima jeshi. Kwa hili nalo kama serikali wanatakiwa liangalie, Baraza la Sanaa hasa wanatakiwa liangalie hili, kwa sababu kazi ya sanaa ni kutoa elimu na kufundisha ili jamii itoke sehemu ambayo haipo, inatakiwa irudi sehemu sahihi, sawa eh? Na ndio maana niliweza kutoka hapa Dar es Salaam nikaenda Zanzibar kukaa kufanya kazi Tume ya Mwafaka ili kuwaelimisha watu kuhusu siasa wakati mfumo wa vyama vingi unaingia, wajue siasa sio vita, siasa sio ugomvi. Sasa hii ndio kazi ya msanii. Lakini mimi kama msanii nilikuwa naanza kubeba ujumbe wa ovyo, ina maana jamii nayo itakuwa ya ovyo, kwa sababu ndio inaangalia kazi yangu. Ni hivyo tu.
Na je, kwa upande hiyo ni kwa upande wa serikali, labda kwenye jamii, labda kipi kifanyike ili, au kwa wazazi na watu wengine kama hao kwenye jamii sana sana, kipi kifanyike ili kutoa hii trending au hii dhana ya vijana kuvaa kama watoto wa kike ili kuchekesha watu?
Mimi labda ni shauri tu kwamba kuchekesha ama kuigiza hakuna maana kwamba ubadilishe jinsia yako ya muonekano. Hakuna maana hiyo. Sawa eh? Nitakutolea mfano wa mtu mmoja, Mr Bean. Nafikiri ushawahi kuona kazi zake. Mr Bean anavaa suti, anavaa tai, anaigiza akiwa na magari, ushaona eh? Lakini anafanya comedy. Na comedy zake zinaeleweka, dunia nzima inamtambua. Hajawahi kupaka wanja hata siku moja. Ushaona? Lakini rudi kwa Charlie Chaplin. Hivyo hivyo. Ushaona? Rudi kwa Mizengwe. Atubadilishi nguo sisi kwamba mimi nimevaa kike sijui na hivi na nini. Kwenye Mizengwe tuliwahi kucheza mchezo mmoja, Mkwele anavaa wigi, anaweka nywele, sawa? Matata aliniletea barua ya uchumba mimi, akifikiri mwanangu wa kike. Ushaona? Akaniambia mbona sina binti hapa? Na mama mimi sina binti hapa. Siku ambayo Mkwele alisema kwamba kumbe hii haifai. Kwa hiyo tulijaribu kutoa elimu vile ili watu waache yale mambo. Matata kwenye dhana yake akajua yule binti, akaleta barua na tuliigiza huo mchezo, barua ITV.
Na zungumzia hilo swala la hawa vijana wamekuja, ukiangalia sasa hivi comedy inavyoelekea na hivi vitu vyote, Unahisi kwamba huku hivi wanavyofanya labda ndo sasa hivi kuna fedha zaidi kuliko zamani, au watu wameona kwamba comedy ina pesa ndio maana vijana wamekuja mpaka ubunifu unaisha, yanatokea mambo kama haya? Unahisi ni nini hasa kinachochea?
Unajua kuna kitu kimoja kinahitaji utulivu, inahitaji utulivu. Jamii au jamii. Kwa nini tukimbii jamii? Tunafanya na jamii. Kazi tunawarudishia wao. Sawa sawa. Nikienda wakati, nikienda kigogo, maisha ya kigogo yakoje? Lakini kuna mtu ashaona kwenye TV, ashaona kwenye mitandao ya kijamii, anavaa sifa, lakini kwenye TV anaonekana kenge, tunamuona simba, mbwa, kuku wanaonekana kwenye TV. Wao kalingie wapi? Sijui unifahamu eh? Kwa hiyo hiyo ndo shida hiyo. Lakini rudi kwenye jamii, cheza na hii jamii yako. Ndio sanaa unaitoa hapa, unairudisha wewe kwenye akili yako, afu unawarudishia wenye jamii yao. Hivyo tu.
Tumeona Mizengwe pale, nyinyi sana sana labda mnavyofanya ufanyaji wenu wa kazi, mnaenda mnafuatilia hizi trending story, yani labda kitu fulani sasa hivi kina trend ndo mnaigiza, au waga tu mna mambo yenu au mna script zenu waga mnazifanyia kazi?
Mizengwe inafanya sana kazi kupitia script zetu wenyewe. Lakini pia mimi kama mwandishi mkuu wa hizo script huwa mara nyingi napenda sana kuangalia kitu ambacho kimekuja kwangu kwenye akili, ila hata wewe unaweza ukafanya jambo lako afu mimi nikalifanyia kazi nikalirudisha kwako.
Kwa unaangalia pia kitu ambacho kinazungumziwa labda kwenye jamii na nyinyi mnakuja mnakiweka katika mfumo wa comedy.
Of course yote yanawezekana hayo.
Bwana, hivi karibuni mitandaoni kuna kitu ambacho kimewacha watu hoi, kimekuwa kama ni kihoja, na kuna baadhi ya watu wamesema kwamba labda utaona makundi ya comedy, kuna makundi mengine yametajwa, lakini pia Mizengwe pia imetajwa kwamba utaona Mizengwe nayo pia watapita nayo hii. Kuna bidada amepigia simu zimamoto, alafu akamwambia kwamba ili kuwafurahisha. Hii issue labda unaionaje? Yani inaweza ikatumika kama comedy kwa uzoefu wako na ubunifu wako?
Yeye alipiga simu akaongea nini?
Aliwapigia simu akamwambia kwamba moto unawaka, alafu baadaye wakati wanampigia simu kujua kwamba ni wapi waende wakatoe msaada, akamwambia kwamba nilikuwa nataka niwafurahishe. Yule dada amekamatwa sasa hivi.
Okay, sawa. Sasa Mizengwe haiko hivyo. Mimi kama nitaamua kuiandika hiyo story itakuwa ni onyo, story ya onyo, kwa sababu hatuwezi kuitania serikali, hatuwezi kutania chombo kinachoweza kukusaidia. Umeshaona? Haiwezekani leo ajali imetokea barabarani mimi nikaicheza kama kituko. Haiwezekani watu wamekufa maji sisi tukafanya kama comedy. Huu ni msiba wa taifa, ni msiba wa jamii. Tunatakiwa tuhuzunike wote, tutoe pole. Sasa hata huyu aliyefanya hili ndio maana serikali ilimkamata. Kifupi tu kwamba timu ya Mizengwe ilivyo, nafikiri iko tofauti kidogo, kwamba iko tofauti hivi. Kwanza sisi tunafanya kazi karibu sana na jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani. Kwa tunajua sheria nyingi. Na sisi ni balozi pia. Unaona? Kwa hatufanyi kazi ya kukurupuka na hatufanyi kazi ya siasa. Kwenye chama mpira tuko kwenye sisi tuko kwenye sanaa. Umeona? Kwa hiyo Mizengwe iko hapa na ndio maana unaiona Mizengwe imesimama hapo ilipo.
Naam, na labda tukiachana na kazi yako kama msanii, kitu kingine ambacho unajishughulisha nacho ni kipi, labda kwa watu ambao wanakutazama ukiachana na usanii?
Mimi nafanya biashara. Nafanya biashara.
Na kwa upande wa labda miziki, vitu vingine ambavyo unafuatilia, labda michezo?
Ukizungumzia michezo, jana nilikuwa na mwana ndondi mmoja hapa anaitwa Selemani Kidunda. Ni kijana wangu nampenda, nilimuita jana hapa, nimekaa naye nikamshauri vitu vingi. Lakini pia napenda mpira. Kwa hapa Tanzania kuna timu ninayoipenda ya taifa, Taifa Stars.
Sawa sawa.
Napenda hiyo.
Hamna matabaka.
Sina matabaka.
Sawa sawa. Naam. Tukizungumzia mchezo wa ngumi, tumeona juzi hapa bwana Mwakinyo ameenda kupigana na William Smith Uingereza. Mwakinyo amepigwa technical knockout na ye mwenyewe akadai kwamba amefanyiwa hujuma, wamezuia begi lake airport, amekosa vifaa, amekosa viatu, amempa viatu ambavyo vimemfinya.
Ili swala unalizungumziaje ukiwa kama pia ni mdau wa michezo?
Inawezekana hicho alichosema kikawa sahihi, mimi siwezi kupinga kwa sababu sikuwepo kule kama alipoteza begi au vipi, lakini inawezekana yuko sahihi. Ila namwomba tu Mwakinyo kwamba aongeze jitihada ili kwa sababu tunamtegemea, tunampenda kama Mtanzania mwenzetu na anawakilisha nchi, ili atuletee mapambano mengine yaliyokuwa yana faida zaidi kwake.
Kwa swala hili la kufinywa na viatu kusababisha enka kushindwa kupambana unalionaje?
Kwa mfano mimi ningekuwa Mwakinyo ningesema pale pale viatu vinanibana hivi, havinitoshi. Ushaona? Sasa sijui kwa nini alichelea, lakini utakiwa ulalamike mapema kwamba hiki kitu hakinifai, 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 hakinifai.
Naam. Na kitu kingine labda kumalizia malizia, labda una ushauri upi labda kwa vijana au una kipi ambacho unataka kuzungumza kwa watu ambao sasa hivi wanakutazama?
Mimi ninachopenda kuzungumza tu ni kwamba labda niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba Tanzania ni nchi ya amani na sisi wote tunaishi kwa amani, tunapendana, tunajaliana. Kuna wakati mtu anaweza akaona kwamba pengine huyu msanii superstar, wenyewe wana tabia ya kutuita superstar, lakini mimi sio superstar. Na kwa nini sio superstar? Mimi ukiniuliza masuperstar duniani wako wangapi, nitakutajia wawili. Sijui kama wewe unawajua. Ni Muhammad na Yesu. Hakuna superstar zaidi yao. Kwa sababu kanisani anatajwa huyo, msikitini anatajwa huyo. Hao ndo masuperstar duniani. Kwa hiyo nachopenda kuwaambia Watanzania pamoja na wasanii wenzangu ni kwamba sehemu ambayo tunaweza tukashauriana, tuitane, tuambiane. Lakini hata mimi pia naweza nikawa na mapungufu, niko tayari kushauriwa. Hivyo tu.
Bwana, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.